Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa nasema happy new week to you wherever you are. Twashukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi na katika yote anabaki kwa Mungu. Wiki imeanza vema, Mungu ni mwema. Hali ya anga, twashukuru Mungu kwa ajili ya hali njema ya anga, na napoangalia kijibaridi kiasi cha haja, nikumbushe kwamba popote pale ulipo, unajua baridi huja na madhara yake wakati mwingine, ila Mungu ametuumba kwa jinsi ambayo basi mwili unaweza ukamudu baridi kwa kiasi fulani, lakini ningependa kusihi popote pale ulipo kwamba usije ukajiexpose kwa baridi sana, maana huende kaleta madhara yake. Na madhara wakati wa baridi kuna homa kwa wingi, wengine inaweza kaleta shida ya kifua na kadhalika. Kwa hivyo kile ambacho nakusihi popote pale ulipo ni kwamba hakikisha kwamba unavalia vizuri. Happy new week to you wherever you are. Ni ushauri tu. Kwa hivyo leo nitajiita daktari vipi? Naam, mi si daktari. Anyway, karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Na hii leo basi ningependa tunapoanza wiki tuanze. Last week tulikuwa katika msururo fulani tukajifunza mambo kadha wa kadha katika series. Napenda of late nimekuwa napenda sana kwenda na series ndio nisiwe na haraka kukimbia kumaliza, ila tu ili tupate kujifunza mambo kadha wa kadha. Na nashukuru Mungu kwamba pia hii leo ningependa tuanze series nyingine tofauti, tujifunze mambo mengine tofauti hapa kwenye Biblia. Na hii leo utakuwa naenda katika kitabu cha Yohana, New Testament. Mara nyingi tumekuwa sana pale katika Old Testament, lakini ruhusu, lakini yote ni Biblia, kwa hivyo hamna matatizo. Lakini ruhusu kwa leo twende katika New Testament pate kujua ni yepi ambayo Mungu amekusudia tuweze kujifunza hii leo. Ndani ya studio si mwingine bali ni mie, ama ndani ya kipindi hii leo, ama kwenye mahubiri, kwenye himizo hii leo, si mwingine bali ni mie hapa VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuenende katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6, na hii leo tukianza tu katika utangulizi tasoma mstari wake wa 5 hadi mstari wake wa 7. Verse 5 to verse 7 ndio mtakuwa nasoma pale katika utangulizi wetu hii leo. Na iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na zaidi kuna notification bell, alama ya kengele, just click pale ndio angalau usije ukaachwa nje kivyovyote vile. Tuenende pale kwa pamoja na itakuwa vema zaidi. Na kwa yule ambaye angependa kusemezana nami, labda unahitaji la maombi, ungependa labda kuuliza swali na kadhalika, nambari ambayo unaweza katumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza katumia pale ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza ukapiga simu pale kama unahitaji la maombi, tuma pale, ama pia ungependa kuwa baraka kwa huduma hii, unaweza kasupport kwa njia yoyote ile kupitia kwa nambari hiyo, nitakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. Naam. Kwa ajili ya muda niruhusu tuende moja kwa moja kwenye himizo letu hii leo. Naam, kitabu cha Yohana, yani John, sura yake ikiwa ni ya 6 kuanzia mstari wake wa 5 tuende hadi mstari wa 7. Biblia inasema vipi? Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue watu mikate ili hawa wapate kula. Mstari wake wa 6. Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Naam, mstari wake wa 7. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Haiwatoshi. Naam. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Naomba kwamba mfalme ukapate kunena nasi. Nitumie upendavyo tu. Roho Mtakatifu, shika usukani, tenda kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Naam. Napoangalia pale, of course mstari wake wa 6 ndio natia uzito zaidi. Kwa Kiingereza anasema kwamba and this he said to prove him, for he himself knew what he would do. Yeye alijua kile ambacho alitaka kufanya. Na napoangalia pale mtazamaji, ni kwamba Yesu anafika mahali anaambia mmoja wao wa wanafunzi pale, anawaambia vipi katika mstari wake wa 5 kwamba basi alipoinua macho yake akaona mkutano, watu walikuwa wengi. Akamwambia Filipo, Filipo, Yeah, tufanye hivi. Yani unajua akiangalia naona watu wamejaa, kumekujwa kukujwa mkutano. Then watu wamejaa, alafu anamwambia fanya hivi. Nataka tupange, tutafute angalau mikate ambayo itatosha watu. Filipo anaangalia anajiuliza, mikate ya kutosha hawa watu? Hata ukinunua sijui ya pesa ngapi itaweza kuwatosha. Kwa hivyo akiangalia Filipo, in short alikuwa anaona kwamba it is next to impossible kununua mikate ambayo itatosha hawa watu, lakini anamwambia tununue. Na naposoma katika mstari wake unaofuata pale, Biblia inasema kwamba Yesu alimwambia hivyo akijua kwamba, Biblia inasema kwamba akimjaribu tu, kwa sababu alijua atafanya nini, alijua suluhisho ni lipi. Kwa hivyo alijua anaenda kile ambacho anaenda kufanya. Kwa hivyo anamuuliza ili tu kumjaribu. Na Filipo kweli akasema, hey, hawa watu wote, maana ukiangalia Biblia inaongea kuhusu watu 5,000 na kuzidi. Kwa hivyo walikuwa ni watu wengi zaidi ambao basi ukiangalia vizuri kutafuta chakula cha kuwatoshea, I'm imagining ukichukua watu wapeleke katika uwanja, watu wamekuja kwenye mkutano 5,000 people. Unajua ukiangalia kanisa, juzi tu nilikuwa na mkutano ambao tuliufanya, na mkutano huu ukakuwa na watu walizidi, walikuwa karibu 2,000 na naangalia watu 2,000, na naongea kuhusu watu wote ambao walikuwa kwenye mkutano, walikuwa zaidi karibu, no, close to 2500. Hao watu tulikuwa tumepangia tukidhani kwamba watu watakuja karibu 2,000, 2,200 hivi. So tukadhania 2,000, tukapanga viti vya watu karibu 2,300 kufika ama 200, around 2200 seats. Kufika katikati, tumefika katikati, kukaona watu wamezidi, ilibidi tu hire 200 more seats ili watu waweze kutoshea. Kwa hivyo napoangalia watu hao tu walifika close to 2500 ambao walikuwa pale, na kweli kulikuwa kumeshona. Ukiangalia picha kwa wale ambao ni marafiki kwenye mtandao, ukienda kwenye picha mkutano ambao tulikuwa nao wa Yada ambao ulipita, kulikuwa na watu, ukiangalia picha watu wameshona kushona, na hao watu wote ukihesabu wale walikalia viti ni close to 2500. I'm thinking kwamba katika mkutano huu wanaume peke yake walikuwa ni 5,000, wanaume peke yake, pasipo kuhesabu watoto na wanawake. So I'm thinking of mkutano ambao ulikuwa na watu ambao na ndio hao Yesu anasema wapewe chakula. Kama viti tu, unaona viti zilini haras, naanza kutafuta viti, napiga simu, leteni viti zingine zaidi. So naangalia sasa hapa ni chakula, food, chakula. Watu ni wengi, wanahitaji chakula kiasi gani? Kwa hivyo Filipo alipoulizwa akaona hii hapana. Lakini la ajabu ni napofuatilia pale ni kwamba Yesu, Biblia inasema kwamba katika mstari wake, niruhusu nisome, ni mstari wa 6, na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. God knew what atafanya. Na ndiposa nafika hapo nasema hivi, Mungu anajua suluhisho. Mungu anajua kwa kile ambacho wahitaji. Mungu anajua suluhisho lake. God already knows the solution to what inakusumbua. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba Yesu ajua jibu la jambo ambalo la kusumbua. Sijui ni kipi ambacho wapitia, labda ni ukosefu, labda ni umefika mahala ambapo ni ugonjwa, unaenda hospitalini, kuna maswali mengi unajiuliza, daktari amekupa ripoti fulani, lakini nahisi kuambia kwamba Mungu ajua jibu. Yesu ajua kile ataka kufanya. Mungu anajua kile ambacho wahitaji, anajua suluhisho la maisha katika maisha yako, kila ambacho wahitaji Mungu anajua suluhisho already. Kwa hivyo sijui ni kipi ambacho akumba, sijui ni hali ipi ambayo yakusumbua, sijui ni maswala yepi unaanza kuuliza, je, itakuwaje? No, wakati mwingine ushaiona mtu ambaye anafika mahali anasema I'm just waiting upon the Lord, nangojea Mungu. Si kwamba Mungu hajui kile ambacho wahitaji, si kwamba Mungu hajui suluhisho maishani mwako ni lipi, anajua already, lakini kuna vitu zingine amefanya kwamba labda ni mtihani tu. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo mpendwa mtazamaji, ningependa kuambia kwamba Mungu ajua kile ambacho hahitaji. Mungu anajua suluhisho. Unaenda kutafuta, umeenda kwa daktari, semi kwa, si vibaya kwenda kumwona daktari, si vibaya daktari kukupima na kutaka kujua hali yako iko vipi, lakini Mungu anajua. Umeenda tu pale, una maswali mengi unajiuliza itakuwaje, lakini Mungu ajua suluhisho lake. Kwa hivyo nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Nothing happens to God by surprise. Hakuna kinachomshtua Mungu kwamba itakuwaje na kutaenenda vipi, bali Mungu anajua. Mungu anakushughulikia. Wewe ambaye unangojea Mungu, usitie shaka, usione kwamba Mungu ameshindwa ndio unajaribu. Ndiposa unajua kuna watu ambao wanafika mahali Wanaanza kuongeza andiko kwa Biblia ambalo halipo, ati anasema Mungu anasaidia mwenye anajisaidia, kwa hivyo acha nijisaidie kwanza. Si kujisaidia, si kwa sababu Mungu hajui kile ambacho unahitaji, si kwa sababu Mungu hana suluhisho kwa ajili ya maisha yako. God knows everything, na anajua kile ambacho unahitaji, na anajua kwamba alijua utafika katika kipindi kama hiki kwa maisha yako kwa wakati kama huu. God knew it. Biblia inasema vipi? Kabla atufanye tumboni mama zetu alitujua. Kwa hivyo anakujua. Nahisi kuambia mtu ambaye unahisi kata tamaa kwamba God knows you, Mungu anakujua, anajua unachohitaji. Kwa hivyo usikate tamaa, anakujua vyema. Alijua utazaliwa kwa hiyo familia. Kuna vitu ambavyo yatokea, hali ambayo yatokea, unaanza kujiuliza, Mungu, mbona nilizaliwa kwa hii familia? Mbona nilizaliwa katika nchi kama hii? Mbona nilizaliwa katika kabila kama hili? Mbona hii yalinitendekea? Nakwambia kwamba usikate tamaa. God knew it even before. Kwa hivyo anajua, Biblia inasema kwamba Yesu ajua kile ataka kufanya, but anataka kuhusisha tu. Anataka kuhusisha tu. Kwa hivyo alijua ni kipi ambacho alihitaji. Alitaka tu nawe pia uhusike in one way or another. Katika uumbaji anasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Alijua kile ambacho anahitaji. Alijua ni nini. Unajua wakati mwingine naangalia watumishi wa Mungu ambao wana mwito wa Mungu, atafika mahali samahani, atafika mahali ambapo anataka kufanya kitu, hata kujenga kanisa. Anataka, kuna picture ambayo Mungu amempa. Yeye si mjenzi. Yeye si mjenzi, lakini kuna picture ambayo samahani, kuna picture ambayo Mungu amempa. Kwa hivyo anafika mahali anaenda kwa yule ambaye ni mjenzi, anamwambia nataka ujenge hivi. Ni kama mtu ambaye unafika mahali ni mtumishi, wataka utengenezewe nguo. Unajua nikitaka kushona hii nguo ambayo nayo, nilienda kwa fundi namwambia nataka nguo ikae hivi, ikae hivi, natafuta picha inakaribia, namwambia ikae hivi, na mwenyewe sijui kushona, lakini kuna kitu ambacho nataka. Namwambia nataka hivi. Akitoa vile nataka, namwambia hapo sasa. Kwa sababu nilitaka. Kuna fundi wangu ambao nafika mahali ananiambia unanipa mishono migumu, lakini kuna kitu naona kwa picture lakini siwezi shona. Vivyo hivyo basi utapata kwamba Mungu si kwamba yeye hajui, ni Mungu ambaye anajua kila kitu. Wakati mwingine anakuuliza swali lakini si kwa sababu anataka kumpe jibu. Kuna jamaa ambaye Yesu akaenda akamuuliza, amekaa muda mrefu bila kupata uponyaji. Anamuuliza, je, wataka kupona? Si kwa sababu Mungu alikuwa hajui, alikuwa anajua. Kuna maswali zingine ambazo Mungu atatupa si kwa sababu hajui, anajua. Lakini anataka participation yako, anataka ule ushirika nawe, anataka atende kitu ambacho utakuwa pamoja naye ukitenda. Hutasema kwamba God imposed this thing on me. No, hataki ifanyike hivyo. Ni Mungu anataka tushiriki sote kwa pamoja. Kwa hivyo kila ambacho ahitaji kutendea ajua, si kwamba hajui. Nothing happens to God by surprise. Anajua kile ambacho amekupangia. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. God has a good plan for you. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo popote pale ulipo, alifika mahali, kwako wewe ambaye unamngojea Mungu, unasubiri Mungu akutendee, bila shaka Mungu anajua kile ambacho wahitaji. Na hivyo basi popote pale ulipo, yupo pale na anataka tu participation yako. Husika tu, omba, chukua hatua na Bwana atakutenda wema. Sijui nazungumza ndani asubuhi ya leo, lakini nasema kwamba Yesu ajua kile ataka kufanya katika nchi hii ya Kenya. Wakati ambapo mambo yanafanyika mpaka unajiuliza, God, Mungu unajua. Kwa Mungu anajua. Katika taifa hili, haya maandamano yanafanyika, sijui nini inafanyika, sijui uongozi kuna shida hapa. God knows. Nothing happens by surprise. Kwa hivyo anajua kile ambacho anahitaji kufanya kwa taifa hili. Ombi la anahitaji tuhusike. Wewe uchukue hatua ya kufunga na kuomba, uchukue hatua ya kutenga muda wako wa kuomba, na hivyo basi ataenda kutenda. Kwa hivyo popote pale ulipo, jua kwamba nothing happens to God by surprise, na anajua. God knows. Hata akikuuliza swali, si kwamba anakuuliza swali wewe ndio utamsaidia. Anajua. Lakini anataka tuhusike kwa pamoja ili yakaweze kutendeka na sifa na utukufu zimrudie yeye. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na ombi langu kwamba samahani, ombi langu kwamba tuzidi pale kwa pamoja. Samahani, sijui leo nini, nasikia tu mwasho fulani pale kwa koo, lakini mambo ni sawa. Ila tu nikujuze kwamba pote pale ulipo usiondoke hapa kabla usubscribe, na zaidi pia hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale. Na jambo lingine la muhimu, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu, ambapo paybill number yetu ambayo unaweza kutumia pale ili kutoa sadaka yako ni 0722, sio paybill, ni namba ya M-Pesa 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Unaweza pia tumia nambari hiyo kama unahitaji ama swali ama una jambo lolote ambalo ungependa tuweze kusemezana pale, ni 0722 24 39 49. Semezana nami pale na support injili hii izidi kusonga mbele, kama vile wanasema, kama vile maandiko yanavyosema, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Amen. Kwa hivyo tuma pale na zaidi, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, Mungu akutende wema. Tuende hapo kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. Ulikuwa ni utangulizi tu, tuendeleze hapo kesho. Kwa hivyo subscribe, support injili hii na tuzidi kusonga mbele. God bless you. Bye bye.